Yo bana, msanii kutokea nyumbani Tanzania, of course namzungumzia Phina ambaye ametangaza collaboration yake na msanii kutokea Kenya pale. Huyu hapa ni Willy Paul Msafi. Ye bana, wabongo walishamkataa kitambo sana mara baada ya kuweza kuingia kwenye mtafaruko na msanii kutokea hapa kwetu Tanzania, namzungumzia Diamond bana. Utalikumbuka Furaha Day ambalo lilifanyika pale Kenya, ule mtafaruko ambao ulitokea, wabongo wakamchukia kabisa Willy Paul na wakamweka kando bana, hakutaka kumzingatia kabisa. Sasa mwanadada Phina ambaye of course ni hitmaker wa ngoma kibao bana, kama sisi ni wale, ambaye anatokea hapa nyumbani Tanzania, ametangaza collaboration na huyo msanii ambaye wabongo wameshamchukia way back huko. Sasa Phina kupitia IG yake amechora maandishi ambayo ilikuwa inasomeka vi kwenye bana ile post yake, andika vi: "Are you ready Willy Paul Msafi?" Kama kuna kale kamsemo same saba mara sabini, wabongo kamewapitia wapi? Aka emoji za kucheka, then akaunganisha nchi mbili pale, yani Kenya na Tanzania. Uso bana, so wabongo wenyewe si unajua, then akapost na picha akiwa na Willy Paul. Sasa hii inaonyesha kwamba kuna track au kuna project ambayo tayari imeshaweza kufanyika, kwa hiyo ni kama anafanyia brand hivi. Wabongo bana, si hawana jambo. Utakumbuka Phina ametoka kufanya collaboration na msanii anaitwa Otile Brown ambayo wabongo hawajaja, of course hawajatoa comment yoyote ile mbaya kuhusiana na Otile Brown, ila shida iko kwa Willy Paul. Tuzete kwenye comment tufahamu nini ambacho wabongo wameweza kuruka nacho kwenye his comment bana. Huyu anakwambia hivi, anakwambia huyu wa Kenya, hata Wakenya wenyewe hatumtaki, fanya na Wakenya wote lakini sio huyu. Huyu anakwambia hatumtaki huyu, alionyesha dharau kwa Diamond. Ajue sisi wa Tanzania hatutaki ujinga, hatutaki korabo na huyu. Huyu anakwambia, lakini anakwambia Willy Paul haters button like, kwambia ngoja ni ripoti hii post yako ina support violence. Huyu anakwambia unfollow button. Huyu anasema hatumtaki na huo wimbo hatuto view. Yesu bana. Huyu anakwambia huyu si ndiye aliyemtusi mtu mzima Diamond akafanya achukiwe for na go reason. Anakwambia ambao tutamwunfollow Phina akitoa wimbo na huyu like hapa. Phina anatuchukuliaje Obongo kama anaamini hiyo ngoma atasikiliza yeye, shoga zake, mwenzake bana, mwenzake aliachilia, alifanya hivyo lakini alituzala.